Watu 15 wamefariki chini ya saa 24 zilizopita kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Na katika takwimu za hivi punde tu watu wengine 497 zaidi wameambukizwa virusi vya Corona. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Idadi ya wanaofariki kutokana na COVID-19 inazidi kutia Wizara ya Afya wasiwasi, watu 15 wakifariki katika saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 438.
And out of the 15, 11 of these cases have underlying conditions. These conditions continue to be those that we've spoken about in the past. I think we have a large proportion of them today have been diabetic hypertensives. And then we also have others who have other conditions such as kidney failure.
Haya yanajiri huku watu 497 wakipatikana na virusi hivyo katika saa 24 zilizopita kati ya sampuli 4171. Jumla ya idadi ya watu walioambukizwa virusi nchini sasa imefika 27,425.
312 are male, 185 are female. And the youngest is a 6-month-old infant and the oldest is 80.
Hata hivyo, idadi ya waliopata nafuu katika saa 24 zilizopita ni 372 na kufikisha idadi ya watu waliopona na kuruhusiwa kwenda nyumbani kufikia 13,867. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.